Wakati watu wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, kuna vigezo vingi sana ambavyo kila mtu huwa anakuwa ameviweka kichwani mwake
Ndio. Yes. Hilo zuri. Ehe.
kwamba ninahitaji mwanaume mrefu, mwenye hela, nahitaji mweusi labda. The same pia kwa wanaume unakuta pia nao wana vigezo vingi, nahitaji mwanamke mweupe, mwenye hips kidogo.
Mm. Mm.
Hii ni sahihi kibiblia?
Kibiblia sio sahihi sana kwa sababu hata Adam wakati analetewa Eva au Hawa hakuambiwa, hakuulizwa na Mungu nataka vigezo gani.
Nataka mwanamke wa aina gani?
Ehe, lakini alijikuta tu anapewa mwanamke na akaambiwa huyu ndio atakuwa msaidizi wako. Lakini mtu mwingine ambaye nakumbuka ni Hosea. Hosea wakati anampata yule mwanamke, Mungu alimpa maelekezo, nataka ukaoe mwanamke kahaba.
Kahaba.
Sawa? Mungu anampa maelekezo. Leo Mungu anakuja kukupa maelekezo, nenda kaoe kahaba.
Kwa vijana wa sasa hivi ninavyowajua, yani leo hii uambiwe Mungu akwambie wewe ndio ukaoe mwanamke anayejiuza pale Sinza. Never, yani ni kitu ambacho si mtu hawezi kukifanya.
Ni ngumu eh? Aha. Sasa kama ni ngumu hivyo unavyoiona ni ngumu hivyo, sasa ndivyo ambavyo hata kwa Mungu ni ngumu wewe ukiweka mtu mwenye vigezo.
Kwamba umejichagulia vigezo,
Let's say umeweka vigezo 10, maana yake huyo mtu umejiumbia.
wewe ni creator.
Umemuumba, umemweka hapo, unamsubiri aje. Unaweza ukampata, lakini vile vigezo visiwe na furaha na wewe tena.
Kwa sababu haikuwa hatima yako hiyo.
Kwa mfano umeweka labda vigezo, nataka mwanamke aliyesoma sana, nataka mwanamke ambaye ukimwangalia ni mzuri kweli kweli, nataka mwanamke ambaye kiukweli akiwa anatembea ni anaenda mbele harudi nyuma, yaani mwanamke mwenye muonekano fulani hivi, sio? Naelewa. Anaweza akaja na ule muonekano na vile vigezo vya nje vyote ni vile ulivyovitaka, lakini ndani hakuna kitu,
Kabisa.
sio? Naelewa.
Sio hatima ile ambayo ulikuwa unaitarajia.
Wakati mwingine hatuoi vigezo vya nje, tunaoa vigezo vya ndani. Kuna mwanamke hana muonekano, kuna mwanamke hajasoma, lakini huyu mwanamke ni creative kila siku, anakufanya kila siku unapanda.
Of course.
Au wewe hujawahi kukutana na wanaume wanaambiwa kwamba yani mwanamke aliyemuoa hawaendani kabisa, hawaendani kwako, lakini kwa Mungu wanaendana.
Na sijajua kwa nini huwa wanasema hawaendani. Ina maana automatically mimi ningekwambia wewe na mume wako hamuendani, tafsiri yake ni kwamba nina imagination za kwangu, nina vigezo vya kwangu ambavyo nilitamani nyinyi muwe navyo.
Umevileta kwangu,
Kwa hiyo najaribu kuwalinganisha nyinyi kupitia vigezo vyangu, kitu ambacho sio sahihi kabisa.
umeelewa? Kwa hiyo ukisema kwamba unaweka vigezo, yes, weka vigezo, lakini msikilize Mungu anasema nini. Kuna wakati sisi tunajichagulia wanaume tunaowataka sisi, lakini Mungu ametuandalia vitu vizuri ambavyo vitatufurahisha siku zote.
Zote.
Sawa? Dr. Mwaka anasema mwanamke ambavyo unamuona ana kila kitu kile unachokitaka, ndani ya siku 90 vile vyote ni vya kawaida.
Ni vya kawaida kabisa.
Maana yake sasa kinachobaki unakibeba ni kile cha,
Ni ule utu wa ndani ulionao. Actually hapo of course ni sawa.
unaelewa? Maana yake sasa kama ni shape haina kazi.
Kwa muda huu haina kazi tena.
Kama ni mwanaume handsome na six pack ataugua, zile six pack zitaisha,
Ataota kitambi.
ataota kitambi. Kwa hiyo maisha yanabadilika kila.
Kila siku.
Mimi nataka kama mwanamke fulani hivi kanakobebeka. My dear, ukikazalisha watoto wanne, kana kitambi hicho, kana mwili huo, oh basi imeisha.
Mwili nyumba.
Kwa hiyo wakati mwingine tusiweke vigezo tukamfunga Mungu kutupa, tutachelewa kupewa na Mungu kwa sababu ya vile vigezo.
Yeah, of course. Unajua
Wewe kila ukiingia kwenye maombi una vigezo vyako, maanake huyu mtu umejiumbia.
mwache Mungu afanye kwa ajili yako.
Kwa hiyo Mungu mruhusu akupe yeye anayemtaka, na hakuna aliyemuomba Mungu akampa jiwe badala ya kumpa mkate.
Exactly.
Umemwambia Mungu, wewe umejiweka vizuri na Mungu, Mungu atakunyima mwanaume mzuri?
Lazima atakupa tu mwanaume mzuri.
Mungu atakunyima mwanamke unayemtaka?
Lazima atakupa yule unahitaji.
Anaweza akakunyima sifa za nje akakupa sifa za ndani. Anaweza akakupa vyote. Kuna watu wamepewa vyote, ana sifa za ndani na ana sifa za nje wapo, lakini usijiwekee kabisa, usimtengenezee Mungu beria.
Exactly. Limitation kwamba ile unatengeneza limitation.
Mungu unamtengenezea beria kwamba akifika kwako anataka kukujibu, anakuta umeweka vigezo.
Neno moja kwa wadada ambao wanatutazama, ambao wao wakihitaji mwanaume wana vigezo 24, yani amejaza accountable, ana vigezo vyake ambavyo anataka mwanaume awe.
Dozen.
Yes. Unawaambiaje hawa mabinti?
Naweza tu nikasema moja kwamba waweke vigezo. Mimi simzuii mtu kuweka vigezo, lakini amsikilize Mungu anasema nini.
Yeah, okay.
Umri unakwenda, maisha yanachangamka. Itafika mahali utasema Mungu niletee yeyote aliyevaa suruali.
Kwa sababu wale wenye vigezo vyote umewakosa.
My dear, ukimwambia Mungu akuletee mwenye vigezo vya, yaani umetengeneza vigezo bora hata vingekuwa vigezo vya kimungu.
Kuna kauli moja
Umetengeneza vigezo vya kibinadamu, kwa unamkosoa Mungu kwenye uumbaji.
Kuna kauli moja nilisikia anaambia, dada, punguza vigezo uolewe. Ni kauli fulani ya kawaida lakini.